Ya juzi niliwaletea ile story ya Niffer kufunga maduka yake yote. Hiyo ni taarifa ambayo mwenyewe aliitoa, lakini leo amewashangaza watu wengi sana baada ya kufungua mall. Sasa tuanze mwanzo kabisa kwa wale ambao wamemiss ile taarifa ya juzi, Niffer alichokizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hapa alitupostia kwanza posti hii hapa ambayo ilikuwa inasema kwamba wapendwa wateja, kuanzia kesho hatutakuwa wazi mpaka tutakapowatangazia. Kuna mambo yanakatisha sana tamaa, but God will make a way. Sasa hii sentence yake ya mwisho ndio ilikuwa imewachanganya watu wakadhani kwamba kuna kitu ambacho kibaya kimetokea, na baadaye akazidi kuwakoroga kabisa kwa voice note hii.
So much for your kind message. And one thing about God, He makes sure I walk better under pressure. So the pressure that is on me right now will make me a better person. Aims to make me a better person.
Sasa hii voice note ambayo ameweka katika Instagram account yake inaonyesha ni kama ni mtu fulani hivi ambaye alikuwa anapitia mambo mazito na magumu na hatujui kitu gani ambacho kilikuwa kina happen. Lakini sasa baada ya kuamka next day akatupostia bonge moja ya mall ambayo ina contain vitu vingi sana humo ndani, ikiwa ni pamoja na vipodozi, nguo, mashuka na vitu vingine vingi sana vinavyohusisha matumizi ya nyumbani pamoja na miili ya binadamu. Picha linaanza kabla hajafungua duka, mambo ilikuwa hivi.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, lakini zaidi naomba kuwashukuru sana wateja wangu wote ambao
Hapa anakuambia kwamba aliamua kufanya maombi kwanza kabla ya kuanza kitu chochote, akaingia katika duka lake hilo na kuligusa hivyo.
wote mnaonipenda na kuniombea mema. Naomba kuambia ya kuwa kabla ya kuweka bidhaa yoyote dukani nilihakikisha nawaombea
Kwa hiyo ninyi ambao mtakwenda kununua vitu dukani kwa Niffer, mjue tu tayari mmeshaombewa. So hii ilikuwa ni hiyo mall kabla ya kuingizwa vitu. E bwana, huyu mwanadada ni anajua kupambana. Na kama wewe huyu ni role model wako, basi inabidi ukaze msuli kweli kweli. Na kuna watu hawaelewi, wanadhanigi kufika hapa alipofika huyu mwanadada ni very simple, wanajaribu tu kufungua viduka siku mbili vinakufa, hawajui kwa nini. Kumbe biashara ni stress, biashara ni kujitoa, na biashara ni kuweka msuli kweli kweli.
kujua mna lipi la kusema, mnaniombea mazuri kiasi gani na mabaya kiasi gani. Na ile post nimefunga comments zake ili msiweze kuzifuta na niweze kuwa nazipitia mara kwa mara kuzisoma, ziweze kunipa nguvu ya kupambana nikiwa najua kuna watu kama nyinyi ambao mnatamani nianguke. I promise you nitawadisappoint
So nadhani hapo umemsikia wenyewe amezungumza juu ya kitu alichokiposti. Amesema kwamba aliweka makusudi.
business and how to do everything that I did. And above all pia nipende kuambia tu watu wote kwamba mlio comment vibaya juzi nilifanya makusudi ili niweze kujua mna lipi la kusema, mna
Basi sawa, sasa tukitoka hapo tunataka tuone ni kitu gani ambacho Niffer amekuja kukifanya sasa, maajabu gani ambayo Niffer amekuja kuyafanya. Picha linaanza, kuna katika hilo duka, ndani hilo duka kuna upande wa cosmetics, na hivi ndivyo ambavyo panaonekana, na decoration ziko vizuri, yani ukiangalia tu mwenyewe unaona hapo ni sehemu fulani hivi classic, au sio bwana? Hiyo ni sehemu ya Niffer Cosmetics. Kwa hiyo naona design kama ameamua kukusanya maduka yake yote na kuyaweka sehemu moja, which is good, na inafanya kuwa mkubwa zaidi kuliko kutapanya maduka sehemu mbalimbali, inakuwa ni stress, unajua.
Vipi? So as we all know right now, kila kitu kiko under control and this is Niffer Cosmetics. So guys, kama mnavyoona tumefungua mall yetu mpya and right now tuko na sehemu kubwa kabisa ya kuweka vipodozi vyetu as much as we can. So tuko na ofa na hii ofa itakuwa ni Jumatatu tu.
Sawa, ofa ya turmeric mtauziwa kwa shilingi 40,000. Sasa mimi nataka tuangalie kwa pamoja duka zima mwanzo mwisho. E bwana, sio mchezo.
Hello, mambo vipi? Karibu Niffer Mall.
Hiyo ndio Niffer Mall, yani imechukua almost floor nzima, lakini pia kwa chini nimeona kama kuna Niffer something, sijaona vizuri pale, lakini unaona jinsi ambavyo kuna upande wa nguo za wakubwa, mabegi ya watoto, nguo za watoto, mabegi ya kusafiria, nguo za vijana, za wanaume. Yani amejipata, naweza nikasema hivyo kwa lugha nyepesi. Na ukiangalia space, Aristotle anakuambia zingatia space, na kuna upande wa mazaga mazaga ya chumbani, yale mapazia, mashuka, halafu kuko na area cosmetics kama ambavyo tumeona hapo awali. Yani mambo ni mengi, Mama Kojie amejipata jamani, na anastahili pongezi ya hali ya juu. Ukiangalia reception inaita, unajua siku zote biashara ni mvuto, biashara ni muonekano. Unapoanza biashara yako ukainvest katika muonekano, basi unakuwa umefanya jambo kubwa zaidi. So kwa ukubwa ambao amefikia Niffer, kufanya hiki alichokifanya ni haki yake kabisa, kwa sababu mmeona wenyewe juhudi ambazo amekuwa nazo katika biashara, mmeona jinsi ambavyo amekuwa akisafiri huku na kule kwa ajili ya kutafuta masoko, kuongeza upana wa biashara yake. Hakuwahi kutaka kubaki katika sehemu moja tu, amekuwa akijitafuta huku na kule. Ameshakuwa Niffer interior designer, ameshakuwa Niffer Cosmetics, ameshakuwa Niffer muuza mashuka, amekuwa Niffer muuza nguo. So amefanya vitu vingi sana ambavyo vimempa ukomavu wa hali ya juu kuweza kufika hapo. Tunafahamu kwamba biashara ni stress, biashara ni kujitoa, ni nguvu, na mwanadada bwana yuko vizuri sana. Na kitu kingine kikubwa kinanifurahisha ni the way ambavyo anamsupport mume wake Mr. OG katika biashara yake ya simu. Lakini pia kuna hiki kitu ambacho kili happen katika hii post yake, sijajua baada kama oh, amefunga comment na unfortunately sikuweza ku screenshot ile comment ya Dayna Nyange ambayo alikuja kucomment na kusema kwamba naomba mnirudishie basi pesa yangu ya simu. So inaonyesha kuna mgogoro kati ya muuzaji, yani kuna sintofahamu ama misunderstanding baina ya Niffer ama OG muuza simu pamoja na Dayna Nyange. Si mnajua kwamba Dayna Nyange ni msanii wa muziki wa kizazi kipya wa muda mrefu kweli kweli. Sasa sijui aliingiaje chaka, sijajua nini kimehappen, kwa sababu pia Niffer aliwahi kuzungumza kwamba kuna ucheleweshwaji wa mizigo ya OG, yani mizigo ya simu ambayo imeagizwa kutokea Dubai. Kumekuwa kuna matatizo hapa na pale, so watu wamesubirishwa kwa muda mrefu. Inawezekana Dayna ni moja kati ya wateja ambao wanasubiri simu zao na sasa hivi anahisi kama ametapeliwa, lakini hizo ndo changamoto ambazo wewe ambaye unatamani kuwa Niffer, wewe ambaye unatamani kufikia alipo Niffer, utakuja kukutana nazo kama umeshaanza hatua tayari ya kupiga kufanya maendeleo kama ambayo Niffer anayo. Changamoto ni nyingi mno sana, lakini pia it worth it kwa sababu changamoto zinakujenga, lakini pia kazi yako inakufaidisha. Si mnaona jamani, mwanadada amekuwa akigawa hela tu huko katika ukurasa wake wa Instagram. Wewe utajibu swali halafu atakupatia pesa. Moja kati ya maswali ama mfano wa maswali ambayo amekuwa akiuliza ni hii hapa, anasema kwamba challenge question 3, hadithi ya nabii huyu inatufundisha usimwamini mtu hata ndugu yako wa damu, uamini ni ngao. Okay, hii ilikuwa ni jibu ya swali ambalo tayari alikuwa ameshaliuliza, na maswali ndo kama haya mnayoyaona hapa. So mambo yamekuwa ni mengi guys, na mimi sina la ziada, yani wapende tu kushukuru kwa kuendelea kufuatana na sisi, lakini pia usiache kuendelea kutufuatilia kwa kusubscribe. Bye bye.